Hivi sasa na imesheheni kwa uzuri kweli kweli. Ali Kamwe yupo studio hapa, tuna mengi ya kuzungumza naye kweli kweli. Ali Kamwe ana bashasha kweli kweli. Yanga mziki mnene, Clatous Chota Chama amesalia Young Africans, Aziz Ki yupo Young Africans, Pacome yupo Young Africans, Dube patamu hapo.
Duke Abuya.
Sasa mambo ni mazuri. Juma hayo, twende kazi.
Bwana, tuko vizuri na Ali, karibu sana bwana katika studio zetu bora kabisa. Hii ni mara ya kwanza unafika hapa na sisi tunaamini kwa maana ndani sasa kwa ajili ya mazungumzo. Karibu sana bwana, ni furaha yetu kuwa na wewe hapa.
Asante sana Juma. Hii inaweza kuitoa hii.
Unatoa tu, hamna shida.
Maana unajua sasa sauti hiyo inakuja huku inarindima huku.
Okay.
Bwana, asante sana na nimefurahi sana kufika hapa.
Ndio.
Mara ya kwanza nilikuja hapa kwenye uzinduzi Kwenye uzinduzi na niliishia nje.
Kwenye uzinduzi ndio.
Sikuwa nimeingia ndani
Pazuri lakini.
sana. Pazuri sana sana. Hongereni sana bwana.
Asante sana Ali, mazungumzo yetu yanaanzia kwanza, hongereni kwa usajili ambao mnaendelea nao na mmefanya, na tumeona mmetambulisha tena mchezaji mwingine usiku wa kuamkia leo. Hebu tupe maendeleo ya usajili kwa ujumla na tutarajie tena mtu mwingine baada ya leo na kadhalika, na baada ya hapo sasa tutakuwa tumefungua uwanja wa round table kwa pamoja tuweze kuendelea.
Asante sana Juma Ayo. Nimefurahi pia bana kumuona Paul Mkai hapa.
Ndio.
Hii Fabricio kuipata hii.
Hii kidogo kodi hii ilifichwa mbali sana.
Imekupita yeye.
Lakini kodi nyingine zote hizi za kina Jeff Lea huku nilikuwa nazo.
Ndio.
Lakini hii ya Paul Mkai hii kidogo mmenizunguka.
Kabisa. Karibu sana Kamwe.
Yes, kwanza ni wape habari njema,
Naam.
Ndio.
habari njema ya maboresho kidogo ya jina langu.
Okay.
Okay.
Sasa hivi ukinitamka tu kama Ali Shaban Kamwe unaweza usinipate.
Oh.
Okay.
Jina langu kidogo limeboreshwa. Sasa hivi nafahamika kama Prince Cletus Ki Pakamwe.
Hey.
Oh.
Prince Cletus Ki Pakamwe.
Bwana
Ukiniita hivyo mahala popote pale utaelekezwa, unamtafuta mwenyekiti wa wasemaji, ofisi yake iko mahala fulani. Kwa hiyo Juma kidogo hapo upaweke sawa.
Oh.
Sawa.
Niite tena.
Pakamwe.
Unaona sasa huyo?
Prince.
Sasa mi
Prince Ki
Prince Cletus Ki Pakamwe.
Prince
Crotos Ki Pakamwe.
Cletus Ki
Pakamwe.
Ah, patamu hapo.
Bwana Mkai, hebu tuende na hiyo mzee. Hebu tuende nayo hiyo. Majina yamekuwa mengi hayo. Ali, kila mwaka unabadilisha majina rafiki yangu.
Hili limekaa vizuri hili. Limekaa vizuri kabisa na ndio utambulisho wangu kama
Sawa.
Kabisa.
mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Kuhusu usajili, jana usiku tumeshusha chuma kingine, anaitwa Duke Abuya, ni raia wa Kenya na alikuwa anacheza ligi yetu ya NBC hapa kwa misimu miwili iliyopita.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Katika sajili ambazo kocha wetu Miguel Gamondi aliondoka Tanzania akaenda zake Italy, akaenda Spain, akaenda Argentina, lakini kote huko alikuwa anatuma message na kupiga simu kwa president wetu, bwana, hakikisha pamoja na yote Duke Abuya anacheza kwenye kikosi changu msimu ujao. Maana yake kama utazungumza kipenzi favorite wa Miguel Gamondi kwenye majina yake vionge alikuwa anayashusha, hili pia ni miongoni mwao la Duke Abuya. Na alivyokuwa tunachelewesha kutambulisha, kaya ananiambia, Ali, unanikwamisha vipi? Nikamwambia kuna taratibu bwana ya utambulisho wa wachezaji, kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu. Hivyo jana tumemtambulisha na tayari ameanza mazoezi na wenzake pale Avic Town na amepokelewa vizuri. Mimi jana wakati Duke Abuya anafika, mchezaji wa kwanza kabisa kumfuata Duke Abuya alikuwa Maxi Mpia Nzengeli.
Do.
Akaenda akamwambia, mimi nakupenda sana wewe. Wewe mchezaji mzuri sana, karibu sana hapa Jangwani.
Yeah.
Katoka pale akutana na kina. Sasa ukitaka kujua balaa la Duke Abuya, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Yao Kouassi Attohoula na Bakari Mwamnyeto ambao mara nyingi ndio huwa wanakutana na balaa lake. Walimuita kikao, wakamwambia wewe umetusumbua sana wewe.
Oh.
Umetusumbua sana ulipokuwa kule. Sasa hii shida uliokuwa unatupa hii kaigeuze, wape watu wengine ukiwa unacheza kwenye kikosi cha timu kubwa zaidi. Karibishwa vizuri pale, akafurahia mazingira na tukaanza training. Kwa hiyo Duke Abuya swala lake limemalizika. Lakini bado kuna vyuma vingine vya kushusha.
Kabisa.
Na hii nikawaambia Msiwahi sana kuichambua Yanga itachezaje wakati hatujafunga bado usajili. Sisi lengo letu lingine msimu huu tunataka tuwaumize vichwa sana wachambuzi.
Oh. Yeah.
Ukiifikiria Yanga ni kichwa kikuume. Vile ambavyo kichwa kitakuuma wewe, ndio makocha wa timu pinzani pia vichwa vitakuwa vinauma hivyo hivyo.
Na vichwa vishaanza kutuuma.
Tayari mnajiuliza mpate majibu itakuwaje?
Kabisa.
Sasa hiyo ndio Yanga tunayoitaka.
Kama unazungumza vizuri sana na sina shaka na kauli zako ambazo unazungumza. Mimi wakati natambulishwa nilibusu hii nembo ya Crown FM na sababu kubwa nimevutiwa na mradi wao. Mradi wao ni mzuri kweli kweli, picha njema inaonekana hapo baadaye. Wakati wa utambulisho wa Chama, bila shaka mlirandaranda katika viunga vya jiji hili la Dar es Salaam, na mwisho wa siku ilifika hatua ukaibusu kabisa picha ile ya Chama Kamwe. Hebu tujalie yaliyo ndani ya pazia juu ya kile ambacho umekifanya Kamwe.
Mimi nampenda tu Clatous Chama. Yaani namkubali mno. Yaani namhusudu. Unajua sisi ambao tunapenda football rahisi.
Yeah.
Kwa mfano mimi nikija kuwa kocha napenda football rahisi. Napenda watu ambao wana entertain macho ya watazamaji. Kwa hiyo Chama ni miongoni mwa vipenzi vyangu. Namkubali kweli kweli. Hata siku napewa taarifa hiyo na rais wa klabu Young Africans, bwana tumemchukua mwamba wa Lusaka, mimi sikuwa nimeamini. Nikamwambia president kweli?
We.
Akaniambia jambo lake limekwisha na wewe anza kufikiria utafanyaje fanyaje kwenye utambulisho wake. Mimi sasa nikawa kama nyie, hii naomba niwape exclusive kabisa. Mimi ikawa kama nyie.
Karibu.
Wakati mnasema sijui mwamba wa Lusaka yupo wapi, sijui kaenda sijui nchi gani, sijui anaongea na nani, na mimi nilikuwa nauliza maswali hayo hayo kwa rais wa klabu.
Oh.
Bana, mbona wanasema sema tena kama? Kaambia relax mdogo wangu. Mimi sijai kufeli jambo, wewe relax. Clatous Chama atacheza Yanga simu ujao. Ya kweli? Sawa. Naitulia. Siku hiyo nikasema asubiri bana. Mimi nishakuwa mwenyekiti wa wasemaji wa mpira barani Afrika. Kwani nashindwa nini mimi kutafuta direct mwamba nikazungumza naye? Bahati nzuri nikarudi kwenye simu yangu, nina mawasiliano na agent wa Clatous Chama. Anaitwa Perish kama unamfahamu. Nikakumbuka nikampigia. Vipi? Safi bwana. Upo wapi? Akaniambia nipo Zambia.
Yeah.
Yuko wapi mchezaji wetu? Nikaanza na kodi ya juu, yani kumkabia juu.
Yuko wapi?
Yuko wapi mchezaji wetu? Kama angeshtuka maana yake ilikuwa jambo lile kidogo la mashaka. Akaniambia anajiandaa kuja, ndani ya siku hizi mbili atakuwa ameshakuja. Sasa alhamdulillah. Mwamba anakuja. Kwa hiyo bwana yule mimi nampenda tu Chama.
Naam.
Na naamini wanayanga wengi na wapenzi wengi wa football wanamkubali pia Clatous Chama.
Na wakati kila dirisha linapokaribia Yanga wanahusishwa sana na Chama na mwisho wa siku anasalia Simba, na ndio maana kwa hicho ambacho umekizungumza kwamba wanayanga wamefurahi sana na wewe mwenyewe pia umefurahi sana kwamba mmewapiga za uso wekundu wa Msimbazi safari hii.
Sisi tumefurahi kwa sababu tumemtimizia ndoto yake ya muda mrefu mwamba wa Lusaka Chama.
Oh.
Kila mchezaji mpira wa miguu anayekuja Tanzania, aliyekuwa Afrika Mashariki na Kati, shuka mpaka huku kusini mwa jangwa la Sahara, kila mchezaji ana ndoto ya kucheza Young Africans Sports Club kote huko.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia mwamba wa Lusaka alikuwa na ndoto siku moja avae jezi ya kijani na njano ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumemtimizia pia ndoto yake kubwa Chama.
Yeah. Hapo hapo kwa Chama nataka nimalizane na wewe. Kwa mara ya kwanza kabisa anaanza mazoezi chini ya coach Gamondi. Manake huko alikotoka wakati mwingine alikuwa anaelezwa sana kwamba Chama ni mvivu wa mazoezi, msumbufu kweli kweli. Wewe umegundua nini kwa Chama kwa muda mfupi ambao umeketi naye Kamwe? Karibu.
Chama sio mvivu wa mazoezi.
Okay.
Inategemea alikuwa anapewa mazoezi gani huko alipotoka. Sio mvivu kabisa mazoezi, na nidhamu yake ni ya kuigwa kweli kweli. Kwa sababu jana mimi nakumbuka tulikuwa tunataka tumrekodi akiwa anaingia kwa mara ya kwanza kwenye pitch ya Avic Town.
Ndio. Yeah.
Wamefika kwa mara ya kwanza jana.
Ndio.
Lakini Chama akaniambia Si adabu nikaanza kurekodiwa kuingia kabla sijapita kwenda kusalimia technical staff. Yaani maana yake akaona zile shughuli za media zisubiri kwanza, amefika pale kambini aende kwanza kwa makocha wasalimie. Hawa watu sio kwa mara ya kwanza kukutana nao, amekutana nao kwenye gym session huku, amekutana nao pale Coco Beach kwenye mazoezi. Si ingekuwa ni siku ya kwanza ungesema labda anataka kwenda kuwasalimia kwa mara ya kwanza. Ameshafanya nao mazoezi siku kama tatu. Lakini pia kufika siku nyingine akaanza program nyingine bila kusalimia watu wengine, yeye akaona sio sawa.
Yeah.
Tukamwambia una hoja, akatoka akaenda kusalimia walimu, akasalimia wachezaji wenzake, alafu akarudi akamwambia tulikoi unataka tulikoi. Sasa hiyo inakuonyesha ni mchezaji ambaye pia nidhamu yake ipo vizuri. Kwa hiyo hayo ambayo yanasemwa huko alipotoka huko, sijui, mimi sitaki kuelezea sana, sijui walikuwa wanaishi naye vipi, sijui walikuwa wanamfanyisha. Unajua sometimes hata unajua ulikuwa unalishwa vitu unajua mazingira yanaweza kufanya mtu ukawa.
Yeah.
Sasa huku kuna kila kitu kizuri. Kwa hiyo naamini kwa siku chache ambayo tumemuona, huyu ndiyo Chama mwenyewe ambaye watu wanataka wamshuhudie.
Prince Kratos Kipakamwe, nina swali.
Naam. Karibu.
Patamu hapo.
Wakati sakata la Dube linatokea,
Kwanza jana mlikuwa mnabishania nini nyie? Jana nimesikia mlikuwa na ubishani mkubwa. Yuko wapi kwanza Bin Kazumari hapa? Sikia huyu Hans jana alikuwa anabishana na Bin Kazumari, mlikuwa mnabishania nini?
leo hayupo. Bana, ni juu ya kikosi, mfumo wa 4231 na 433 ndio ulikuwa ubishi huo.
Mfumo wa Umeelewa sasa? Tutawagombanisha wachambuzi, tutawagombanisha makocha paka wachezaji wa timu pinzani msimu huu. Yaani watu watabishana sana. Wewe ulikuwa unasemaje?
Kuhusu triangle ya 433 na 4231.
Okay. Sikufuatilia. Kwa mtu alitumia message bwana, sikiliza Crown hapo, Hans na Bin Kazumari wanataka kukunjana. Wallahi nawaambia jana message mtu kanitumia bwana, sikiliza sasa hivi wanataka kukunjana.
Wabongo hao.
Sasa bahati ziko kwenye kuna shughuli gani jana? Huko kuna uzinduzi wa tukio moja hivi. Kwa hiyo
Ndio.
Yeah.
nikashindwa kufuatilia, lakini nilikuwa natamani kweli nifuatilie ule mjadala, niusikilize kwa kina, niuelewe.
Nenda YouTube, YouTube upo.
YouTube upo eh? Basi. Sasa wangeukata peke yake, yani YouTube
Ndio.
Upo, umekatwa.
peke yake.
Upo.
Basi nikitoka tu hapa.
Mi nikadhani kwa sababu na wewe ile elimu ya ukocha unayo, labda unataka utie neno pale.
Ningeuelewa ningetia neno. Wallahi nakwambia, yani ningeelewa. Na mimi katika vitu ambavyo Gamondi amenibana sana, nisizungumze ya kiufundi ninapokuja kwenye vyombo vyake.
Yeah.
Kwa sababu amekuja kunotice capacity yangu ya mpira
Ndio. Yes.
Ni
Yeah.
ni tofauti na wasemaji wengine wengine.
kubwa.
Kwa hiyo akaniambia, wewe unapokuja training hapa unaangalia mazoezi ya timu unafanyaje?
Kabisa.
Mimi nakumbuka tunacheza finali na Azam Zanzibar,
No.
Yeah.
CRDB Federation Cup. Siku tatu kabla tujakwenda, yule analyst wetu Mfo alikuja ofisini pale akawa anakata vipande vyake.
Yeah.
Wakati anakata nikasema South Africa huu, ngoja kidogo nimuonyeshe kwamba mimi sio mvunja kuni. Mimi ni msemaji mwenye uelewa na mpira. Nikaanza kumuelezea sasa strength ya Azam ilipo na weakness zake.
Yeah.
Na nini mimi naamini inaweza ikawa solution. Yule South Africa alikuwa amekaa na laptop yake hivi ananisikiliza, anapiga madini. Baadaye akaacha akanigeukia. Akaniambia wewe ni msemaji au kocha?
Wewe msemaji ama kocha?
Akashtuka, wewe ni kocha? Nikamwambia mimi vyote vya kwangu hivyo.
Na mimi sina shaka nawe kamwe.
Kama vyote vya kwangu. Kwa hiyo bwana Jeff, Gamondi kidogo amenibana.
Yeah.
Kwa bwana ukienda kwa mazungumzo yako na waandishi, jichunge sana usizame kiufundi.
Yeah.
Kwa sababu katika kitu ambacho nilichai kuambia wengine, watu wengi, wachambuzi wengi wakizungumza Yanga wanasema Yanga inacheza 4-2-3-1.
Yeah.
Very simple, wengi wanasema hivyo.
Imeisha.
4-2-3-1 maliza. Lakini nawaambia Yanga haichezi 4-2-3-1. Sasa hizo siwezi kuzizungumza, ndio nimebanwa. Yaani wengi na wasiza redio wakisema Yanga inacheza 4-2-3-1 na nini, Aucho na Mudathir, sio Max na nini na nini. Hiyo kitaalamu wanasema ni timu unavyoishape kwenye makaratasi. Yaani timu yote mfumo ukiupata unauanzia kuupanga kwenye makaratasi.
Kwa makaratasi hapo.
Lakini hauo mfumo unaoperate ndio vitu vingi vinaanza kutokea hapo.
Yeah.
Sio Jeff, unanielewa?
Yeah.
Nimekuelewa.
Duniani mfumo mama ni 4-4-2 kwanza.
Yeah.
Huo ndio mfumo mama ambao 4-4-2 ndio imezalisha mifumo yote unayoiona duniani. Lakini ukiipanga timu yako sasa, Yanga unaweza ukaianza kwenye 4-2-3-1, lakini operation ya timu inavyo operate sijasikia mchambuzi hata mmoja mpaka leo akielezea ile operation ya Yanga inavyo operate kwenye pitch mpaka leo.
Yeah. Msimu uliopita tulifanya analysis hiyo.
Ulifanya?
Yanga wakiwa na mpira.
Ulifanya kwa 4-2-3-1?
Hapana.
Unaona? Sikusikia, lakini haipo.
Japo watu wanaelezea lakini nasikilizaga nasema he, chaka lingine hilo, huyu kaingia chaka huyu.
Tushaichakata hiyo.
Sasa nimezuiwa.
Haya, Prince Pacome na swali. Na sijui kama hili swali umekutana nalo tangu dirisha lifunguliwe. Sakata la Dube lilivyotokea, Azam walisema wana demand dola 300,000 ili kumwachia Dube. Lakini kwa jinsi ambavyo nimefanya investigation, inaonekana Dube alishinda ile kesi na Yanga mlimchukua kama mchezaji huru, hamkulipa chochote. Hili sakata lina ukweli wowote?
Sakata la Prince Dube, kesi yake Dube na Azam haipo kwenye himaya yangu kuielezea.
Okay, okay.
Ni sakata la taasisi ya Azam na aliyekuwa mchezaji wao. Kwa mimi nikianza kudig kutoa information zile takuwa nadanganya. Haikuwa kabisa kwenye himaya yangu. Mimi himaya yangu na Dube imeanzia pale Dube ambako naambiwa sasa ni mchezaji wa Yanga, kaandae taratibu za kumtambulisha Prince Dube. Kwa hiyo sina maarifa makubwa ya nini kilitokea kwenye kesi yao, nani alishinda, ikawaje. Mimi maarifa yangu yanaanzia pale tu nilipokabidhiwa Dube kuwa mchezaji wa Yanga na nikakwenda kutengeneza wimbo. Kitanga tawapigia leo muenjoy hapa. Tayari ana wimbo wake Prince Dube.
Dube.
Kitaka baadaye nitawapa mtwange hapa tuimbe hapa.
Sawa, mtumie Mkomwa.
Tumie Nasibu Mkoma, limeisha hilo, nitamtumia hapa sasa hivi.
Ndio, ili tucheze wimbo wa Dube hapa. Manake Dube naye ni shambuliaji hatari kweli kweli na tishio.
Sisi mwaka huu tumeshakubaliana shekhe. Hata nyie wote msiposema, kuna siku mtasikia hizi mic zenyewe zinazungumza. Yanga tishio bwana. Umu unawaambia ipo siku. Umu ipo siku vyuma vitazungumza hivi.
Na kama unaonekana una furaha sana iliyopitiliza juu ya usajili unaoendelea.
Mimi unajua tofauti yangu na wasemaji wengine hawa.
Ndio.
Mimi kwenye level ya mpira huu, yani nikisikia usajili fulani unafanyika najua nini kitakwenda kutokea.
Ndio.
Yani najua exactly hapa nini kinatafutwa hapa. Na Mwenyezi Mungu amejalia bahati kwenye hii miaka miwili ambayo nimefanya kazi Yanga, part na mafanikio ambayo tumepata,
Naam.
timu ambayo imejengwa msimu huu, naamini ni ndoto pia ya kila msemaji waliopita na waliopo kuisemea hii timu ya mwaka huu.
Ya. Kabisa.
Yaani hiyo ni ndoto ya wasemaji wote kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania kuisemea timu hii ambayo Yanga tuko nayo msimu huu. Mimi nina bahati Sheikh. Na bahati kweli kweli.
Kabisa. Da.
Yaani kila mtu angetamani kuisemea hii timu. Mimi ndo nipo hapa sasa. Asubuhi naongea na Chama, kata simu nampigia Dube kidogo, nampigia Azizi kidogo, nampigia Aucho.
Do.
Kama wanaongea kidogo na Aucho kidogo nimeongea naye, vipi bwana fresh na nini? Yaani na watu ambao na communicate nao shekhe. Huko wengine shekhe, hebu imagine mimi napiga simu asubuhi kwa Aucho nakata, nampigia Chama, nampigia Azizi, unampigia Pacome, unampigia watu wanapigia kina Debora huko shekhe. Angalia tofauti hiyo. Angalia gap hiyo shekhe. Yaani mimi simu yangu nikipiga Mwamba wa Lusaka mnazungumza kidogo na Pacome, mnazungumza kidogo na Maxi, mnazungumza kidogo na Prince, mnazungumza yani na watu ambao unaweza kuzungumza nao tukajadiliana jambo kubwa.
Yeah.
Semaji wengine huko mtu anaamka asubuhi Shadrack Boka, unaona anakumbusha watu hao.
Umemsahau Shedrack Boka.
Patamu kweli kweli.
Shadrack Boka siku ya kwanza, hii ni kweli nawaambia, siku ya kwanza Shadrack Boka anakutana na Prince Dube Jangwani, walikutana pa.
Ndio.
Kwa dogo pale wanaenda kusaini hivi. Boka kana anamwangalia Dube hivi. Alafu akamwambia yule Nestor ambaye ndio wakala wake. Nestor anazungumza Kiswahili kizuri kabisa. Akamwambia Wakilingala, huyu kama nimeshawahi kumuona huyu. Akamwambia huyu ndio mshambuliaji wa Yanga. Akamwambia okay, muulize kichwa chake kina nguvu vizuri. Shadrack Boka anamuuliza Prince Dube, kichwa chako kina nguvu vizuri? Dube akamwambia kwa nini?
Kwa jinsi mitungi itakavyokuwa inakuja.
Mimi mitungi yangu ni ya moto. Yaani utakuwa ndonga ikae ti kweli. Sababu mitungi yake nani?
Sasa unampa jina gani? Kwa sababu Lomalisa ulimpa waziri wa maji.
Taratibu kwanza, majina yatakuja taratibu. Dube akamwambia Sheikh, unasema vipi? Akamwambia mimi mitungi yangu ni ya moto, mitungi heavy. Mimi sipigi cross ya kuchop, napiga cross umeme. Kichwa iko sawa? Maana unaweza kupiga vichwa vitatu kichwa ikaanza kuuma.
Kamwe
Cross yo, no, cross dongo. Ushakusia cross dongo.
cross dongo hiyo.
Ndo za Boka hizo Sheikh.
Kamwe sakata la Aziz Ki kusalia ama kutosaliwa bila shaka ilikuwa tumbo joto sana kwa mashabiki na wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini mmefanikiwa kumbakisha Aziz Ki, na siku zote mimi nasema samaki wakubwa barani Afrika huwa wakati mwingine wanawameza hawa samaki wadogo, kwa maana ya klabu zile zenye uchumi mkubwa zaidi.
Ninyi mmeweza vipi kumbakisha Aziz Ki, ama ni mapenzi ya mchezaji mwenyewe?
Yako maeneo matatu ambayo naweza nikayagusia kueleza hili jambo la Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Jambo la kwanza, nafikiri sasa hivi ndugu zangu, tuitoe hii kwenye level ya mjadala, na wanayanga wanisikilize kwa makini hapa. Tuitoe hii sasa kwenye level ya kujadiliana, twende kwenye level ya utendaji.
Ndio.
Yaani kusiwe na mjadala, tukubaliane ni lini, saa ngapi tutakutana Jangwani na mifuko ya cement, tuanze kutengeneza sanamu la GSM pale. Yaani tuitoe kwenye level sasa ya kujadiliana kwamba tujenge au tusijenge.
Okay.
Tukubaliane lini, saa ngapi wanayanga tutakutana pale Jangwani, kama ana mifuko ya simenti, mwenye chepe, mwenye nini, tuchanganye changanye, tuanze kujenga sanamu la GSM. Ndugu zangu, timu ambayo tunaimiliki plus kumbakisha Stephane Aziz Ki inahitaji uwe vizuri kweli kweli financially.
Ndio.
Yeah.
Stephane Aziz Ki kwa ofa alizokuwa anapata, nyingine sio mlizipata wapi zile? Watu mnatafuta habari nyie. Nyingine sio mlizidokoa dokoa wapi? Mliona mapesa makubwa ambayo Stefan Ki aliyekewa mezani.
Yeah.
Simu ya mwisho president anapokea, simu ya mwisho ni kutoka kwa rais wa Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club. Anasema tumeshamalizana na Rulani. Amemtambulisha Mokwena, yes.
Mokwena. Ndio.
Tumeshamtambulisha aliyekuwa kocha wa Mamelodi. Katika mapendekezo yake, jina la kwanza aliyoandika Rulani Mokwena kwenye shiti yake ya usajili pale Wydad, jina la kwanza ni Stephane Aziz Ki.
We.
Anamwambia rais wa Wydad, namuomba huyu mchezaji aje hapa. Sasa vita ya Mamelodi huku tunapambana nayo, Rulani naye kahama na kisirani chake kaapeleka kwa Waarabu. Yaani pesa huku ipo, kahamisha kile kisirani kapeleka na huku. Kwa hiyo Wydad simu ya kwanza anapigiwa simu rais na rais wa Wydad anaambiwa salamu alaykum wa alaykum salam, ila aina ya Aziz Ki, akasema tayari.
Kumekucha.
Kwisha habari.
Yaani sielewi sana Kiarabu ile ilipopigwa pigwa la Aziz Ki, nikamwambia tayari president. Bwana Rulani ameweka jina la kwanza. Wale Wydad wanauliza vipi? Unaona bwana?
Ndio.
Sasa kuna kazi kubwa sana. Kwanza financially, pesa ndugu zanguni. Yaani achana na vitu vingine vyote, pesa ambayo imetoka kuunda hii timu na kumbakisha pia Aziz Ki ni pesa ambayo mimi yani nataka tutoe kwenye kujadiliana, twende kwenye utekelezaji. Yaani lini tunakwenda kujenga sanamu la GSM pale makao makuu ya club Jangwani? Katufanyia heshima kubwa kwelikweli kutuwekea wachezaji wakubwa. Mfano sasa hivi ukizungumza Tanzania, icon za ligi kuu ya NBC, icon zote zipo Yanga, zote. Icon ya football ya Tanzania, wachezaji wote sasa hizi ndio icon za football, wote wako Yanga. Yaani hiyo ni fact, kuanzia goalkeeper, mabeki, viungo na washambuliaji. Icon za football ya Tanzania ziko Yanga. Sasa bado hizi icon nyingine ambazo Afrika ilikuwa inazitamani pia zimesalia Yanga. Kuna kazi kubwa imefanya. Ndio maana nikasema cha kwanza kabisa mwana Yanga pote unaposikiza sasa hivi, kama unadua pia muombee GSM. Muombee aendelee kuishi muda mrefu, klabu yetu iendelee kufaidi. Amefanya pati yake kuhakikisha fedha kubwa inakuwepo na Aziz Ki anabakia. Eneo la pili, Juma, ni eneo la rais wetu Engineer Hersi Said.
Yeah.
Wazungu washaye kusema kwamba pesa sio kila kitu. Kwa kizungu unasemaje?
Money is not everything.
Money is not everything.
Na ndio maana leo dunia hii taifa kama China wana hela lakini si lolote si chochote kwenye football.
Unaweza kuwa na pesa.
Marekani hela wanazo, Qatar wapi kule hela zipo lakini
Umeelewa sasa? Sasa ile fedha ambayo iliwekwa ilitakiwa mtu sasa mwenye nguvu ya ushawishi kwenda na ile fungu kukaa mezani na Aziz Ki na kumwambia project yetu hii bado hatujaikamilisha, naomba uongeze miaka mingine miwili.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani ingekuwa tu wewe na Hans umepewa lile fungu na Ghalib, bwana hela hii hapa mfuate Azizi, ungerudi nalo kama ambavyo Wydad amerudi baki na hela yake.